Hawa wengine wanaolalamika sana ni vile tu, Mheshimiwa Spika, bunge lako si kiwanja cha utani. Ingekuwa kiwanja cha utani au angekuwa watani zangu, ningeweza kukuambia wao wanadaiwa nini, hata wao binafsi waone swala la madeni walikoje. Na hata sasa wanatamani waruhusu hata gratuity. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunapoongelea haya mambo kwa mwingine ambaye anafanya jukumu kubwa, tusiwe tunasahau undani wa mzigo wenyewe unavyokuwa. Serikali imeshafanya jambo kubwa na itaendelea kufanya jambo kubwa, na katika kipindi ambacho tayari serikali imechukua hatua, kuna hatua ambazo zimewabadilishia maisha wazee hao. Mheshimiwa Spika, ni jambo kubwa ambalo limefanyika ambalo halipaswi kubezwa. Ilikuwa ikitokea bunge linaendelea kama hivi, unakuta wazee wengine wako misikitini, wengine wako makanisani, wengine wako tu wamehifadhiwa mahali hivi. Lakini baada ya utaratibu huu wa kuanza kutoa hizo fedha tena kwa mtiririko, tena kwa ukaribu karibu, jambo hili limeanza kubadilika pakubwa, na tunaamini baada ya hatua hii kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri anaifanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukamilisha masuala ya kikokotoo, tutaongeza zaidi kasi na tutaenda kulifanyia jambo hili ambalo lilikuwa tatizo kuwa ni kihistoria.